You're bombing like a bomb with Giant Man.
Huenda uhasimu wa kimuziki kwa wasanii watatu wenye majina makubwa nje ya Afrika kutokea nchini Nigeria, Wizkid, Davido and Burna Boy, ukashindwa kufikia mwisho, na hii ni kutokana tuna mashabiki lakini pia mazingira ambavyo yanaweka wasanii hawa. Ni Jumapili wiki iliyopita, msanii Davido alionekana kutokufurahishwa na moja tweet ya shabiki ya msanii Burna Boy ambaye kupitia Twitter alishare kipande cha video ambacho kinaonyesha umati mkubwa sana wa watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye moja ya tamasha la msanii Burna Boy, na kisha kusindikiza na maneno yasemayo kwamba kwa kubwa msanii Davido jinsi ambavyo ana ushawishi kwenye jamii kiulimwengu, ikitokea amefariki basi hatoweza kujaza umati huo mkubwa, ni licha ya ukubwa wake, lakini kwa nguvu ya msanii Burna Boy, yani vile ambavyo ameweza kujaza, basi Davido kwenye msiba wake hatojaza idadi hiyo kubwa. Na hii ni tweet ambayo iliweza kumgusa pakubwa sana msanii Davido ambaye yeye mwenyewe alikuja kureact papo hapo Twitter na kusema kuwa sio jambo zuri kutoka kwenye ushindani wa kimuziki na kupelekea mpaka kuwepo kwa chuki hasa kwa wasanii kama hivyo, mpaka kufikia hatua ya kuombeana vifo na kadhalika, na kusema kuwa mambo kama haya kuna watu hawezi kuhandle, inaweza ikapelekea watu kuchukua hatua ambazo ni mbaya ama kuathirika pakubwa sana na maneno makali kama haya. Lakini pia kusema kuwa kama unaniombea vibaya kama hivi, basi ufahamu tu mimi nitaendelea kuishi milele na milele na bado nipo sana. Sasa Paulo huu ni mmoja mdau wa muziki ambaye amekuwa akiorganize matamasha makubwa sana Dubai na sehemu zinginezo nje ya Afrika, akiwapa mashavu wasanii wa Afrika, Tanzania, Nigeria kwa asilimia kubwa, South Africa na sehemu zingine kwa hapa Afrika. Alireact ambapo kupitia Twitter alikuja kuandika hivi: msanii Davido ni mtu mzuri sana, inabidi tumtafute huyo mtu, akimaanisha kuwa ambaye aliandika maneno makali kusema kwamba msanii huyu akifariki hatojaza umati mkubwa kama ambavyo amejaza msanii Burna Boy kwenye hiyo show. So Paulo kwenye tweet akasema kuwa ninaweka kiasi cha fedha milioni 5 za Kinigeria kwa mtu ambaye atafanikisha kupatikana kwa shabiki huyu ambaye ameyatoa maneno hayo na kuyatolea ufafanuzi ni kwa nini alisema hivyo. Sasa hii leo masaa kadhaa msanii Burna Boy amekuja kureact juu ya maneno haya Paulo, ambaye yeye kupitia Twitter amedai kuwa mtu ambaye alihusika kutoa maneno makali dhidi ya msanii Davido atafutwa, basi atafutwa na akipatikana basi kuna hicho kiasi cha fedha cha milioni 5, ambapo amekuja kama kukejeli hivi kwenye Insta story ya msanii Burna Boy aliandika tu 5 million naira, akaweka emoji ya kucheka, hakuishia hapo. Post iliyofuata papo hapo akaweka emoji za kucheka na hii kuonesha wazi kuwa amereact kwa namna hii kwa kuadhihaki Davido pamoja na Paulo. Davido kwa maneno ambayo aliambiwa na shabiki, lakini pia Paulo kuingilia hiki ambacho Davido alireact na kudai kwamba anatoa kiasi hicho cha fedha. So hapa msanii Burna Boy ni kama amewacheka kwa hicho ambacho kinaendelea kuwahusisha wawili hao. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni kumhusisha msanii Davido, kumtaja Burna Boy kuwa ni new cat, hakureact, lakini watu wamekuja kushangazwa na hili jambo ambalo liliwagusa watu wengi sana. Yani kufanya comparison ya idadi ya watu ambao msanii Burna Boy amewajaza amesold out kwenye show kubwa nje ya Afrika, na kutolea mfano ikitokea ni mazishi ya msanii Davido hatujaza umati huo, lakini hiki ndicho yeye amekuja kureact, na wengine wamesema kwamba ingekuwa ni vyema maybe kama angereact kipindi kile ameitwa Neo Cat, lakini sio kwenye tweet nzito kama hiyo kumhusisha msanii mwenzake kutokea nchini Nigeria. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.